Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu watumishi wako John, Anna ulioita kutoka hapa duniani wawe katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Na sasa tuingize kanisani ndugu zetu.
Sasa ndugu zangu, tuketi kwa ajili ya kusikiliza historia ya ndugu yetu marehemu.
Historia fupi ya marehemu John Charles Kishari. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1964. Ni mtoto wa 8 kuzaliwa katika familia ya Baba Charles Kishari na Mama Rosalia Kobera. Ubatizo. Alibatizwa na kupata komunyo na kipaimara katika kanisa la Roho Mtakatifu hapa Kondoa. Shule. Alisoma shule ya awali wakati huo ikiitwa School Standard kwa masista. Shule ya msingi. Alisoma shule ya msingi Mbalangwi kuanzia mwaka 1972 mpaka 1979. Alijiunga na shule ya ufundi wa fanacha kuanzia mwaka 1980 hadi 1981. Baada ya hapo alijiajiri kama fundi seremala. Kazi. Alijiajiri kama fundi seremala na pia tunaweza tukamshukuru sana, alisaidia vijana wengi kupata mafunzo ya useremala. Pia alifanya biashara mbalimbali pamoja na kilimo. Ndoa. Alifunga ndoa mwaka 1994. Pia ameacha watoto 6 na wajukuu 2. Ugonjwa. Tarehe 31 mwezi wa 12 2022 alipata ajali majira ya saa 4 usiku na kufikishwa katika hospitali ya Kondoa. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 alipata rufaa na kwenda katika hospitali ya Benjamin kule Dodoma kwa uchunguzi zaidi. Pia iligundulika alipata athari kubwa katika ubongo, na mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 majira ya saa 9 alasiri mpendwa wetu John aliaga dunia. Shukrani. Tunawashukuru sana Wasamaria wema waliomsaidia kufika katika hospitali ya Kondoa. Pia tunawashukuru madaktari na wauguzi katika hospitali ya Kondoa kwa jitihada zao za kusaidia kuokoa maisha yake. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma kwa juhudi zao za kuokoa maisha yake. Pia asanteni sana ndugu jamaa na marafiki kwa misaada yenu katika kusaidia matibabu yake. Tunazishukuru jumuiya yake, tunawashukuru majirani, tunashukuru kanisa Katoliki na wote waliojitoa katika msiba huu. Tunawashukuru majirani wa mtaa wa Iboni mliojitokeza kwa wingi katika kufariji. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Wosia wa marehemu Anna A. Ngussa. Kuzaliwa. Marehemu Anna Ngussa alizaliwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1957 kijijini Choi, Kondoa, mkoa wa Dodoma. Maisha ya Kikristo. Ubatizo. Marehemu Anna alibatizwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 1957 katika parokia ya Kondoa. Komunyo ya kwanza. Alipata komunyo ya kwanza mwaka 1965 parokia ya Kondoa. Kipaimara. Marehemu Anna alipewa sakramenti ya kipaimara mnamo mwaka 1966 parokia ya Kondoa. Elimu. Marehemu Anna Andrea Ngussa alipata elimu yake ya msingi ya darasa la kwanza mpaka la saba katika shule ya primary Kolowasi Kolo na baadaye kumalizia shule ya msingi Sambo Sekondari. Marehemu Anna Alipata elimu ya sekondari ya kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari Kilakala mkoani Morogoro. Chuo. Marehemu Anna Ngussa alipata nafasi ya kujiendeleza kielimu katika ngazi ya diploma katika chuo cha ustawi wa jamii jijini Dar es Salaam na kufanikisha kufuzu mafunzo ya stashahada na kutunukiwa cheti cha diploma ya ustawi wa jamii. Maisha ya kazi na ajira. Marehemu Anna Ngussa alipata kuajiriwa katika utumishi wa umma kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi ya afisa ustawi wa jamii katika mikoa ya Dodoma na baadaye Mwanza hadi alipostaafu kwa mujibu wa sheria mwaka 2019. Ugonjwa. Marehemu Anna Ngussa alikuwa akishambuliwa na maradhi ya saratani ya damu. Marehemu alianza kuugua Mwanza akiwa na maumivu makali sana ya mgongo na baadaye kufanyiwa upasuaji kutokana na pingili iliyoonekana kulalia mishipa ya fahamu katika taasisi ya mifupa Moi. Marehemu aliendelea na vipimo zaidi na kugundulika kuwa na saratani mnamo mwaka jana 2022. Marehemu alipatiwa matibabu katika hospitali za Bugando, Kitengule, Moi na hospitali ya Taifa Muhimbili. Umauti. Marehemu alikutwa na umauti akiwa katika chumba cha uangalizi maalum, yani ICU, huko hospitali ya Taifa Muhimbili mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 saa 1 asubuhi. Shukrani. Tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari, wauguzi, wafanyakazi katika hospitali za Kitengule, Dar es Salaam, Bugando Mwanza, taasisi ya mifupa Moi na hospitali ya Taifa Dar es Salaam. Tunapenda pia kuwashukuru ndugu, jamaa, marafiki, majirani walioishi Dar es Salaam, Mwanza na wote waliojitokeza kwa hali na mali kumuuguza ndugu yetu Anna. Raha ya milele uwape e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili watumishi wako John na Anna waliolala katika Kristo wapate furaha ya kufufuka kwa njia yake anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Tusikilize somo. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Neno la Bwana.
Bwana
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi ya 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano huu: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui nyinyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Neno la Bwana.
Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tuanze kwanza kwa kuwapa pole sana kwa msiba huu mkubwa. Ndugu zetu hawa wawili ambao wametutoka. Toe pole kwanza kwa Baba Askofu ambaye tuko naye katika misa hii, lakini pili toe pole nyingi kwa ndugu pande zote mbili. Naambiwa kwamba hawa pia walikuwa ni ndugu, wana uhusiano wa karibu kabisa. Lakini tatu, toe pole kwa parokia, kwa waparoko, parokia ya Kishiri, Jimbo Kuu la Mwanza, alipokuwa anaishi mpendwa wetu Anna. Lakini pole nyingi kwa ndugu hasa hapa Kondoa, mandugu popote kule walikotoka. Msiba huu ni mkubwa, misiba hii inahuzunisha. Lakini napenda niwaalike ndugu zangu, tuongozwe ndani ya mioyo yetu na mambo makuu mawili. Kwanza kabisa, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya hawa ndugu zetu. Lakini pili, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya Tumesikia katika historia ya maisha yao walijitahidi sana kutumia vipaji walivyokuwa navyo katika kumtukuza Mungu na katika kuwatumikia wengine. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, tuungane katika misa hii kwa ajili ya kusali. Tuwaombee. Naamini inawezekana tukawa hatuko dhehebu moja, vyama vyetu tofauti, lakini kila mmoja wetu asali kwa imani aliyo nayo kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Ndio zawadi kubwa tunaweza kuwapa kwa wakati huu na katika hali hii. Tusali katika misa hii, lakini pia tuendelee kusali katika misa zingine ambazo mtaziomba kama ndugu, jamaa na marafiki kwa taratibu zenu, ili wakiwa hapa duniani tunatambua waliishi kibinadamu, pengine walikuwa na mapungufu ya hapa na pale, lakini kwa kuwa walijitahidi kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, tunayo imani kubwa Mwenyezi Mungu atawapokea kwake mbinguni. Katika masomo tuliyosikia hivi punde, na hasa somo la Injili, linatuhimiza na kututaka tutumie vyema vipaji tulivyo navyo katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu ametujalia vipaji vingi na hasa muda. Tumepewa muda mzuri kabisa wa kujiandaa, na ndio maana nasikia tunaambiwa kwamba tukeshe. Kukesha ni kutumia vizuri vipaji tulivyopewa na Mwenyezi Mungu katika kumtumikia. Umesikia ndugu zetu walijitahidi sana. Kuna historia ya ndugu yetu John alikuwa anatoka shambani akawa amepata shida hiyo ya ajali. Alijitahidi, na sisi tujitahidi katika maisha yetu, na hasa kutumia vipaji tulivyo navyo katika kutumikiana. Bwana wetu Yesu Kristo anatupa mfano wa kundi la wanawali. Walikuwa wanajiandaa wote kuingia harusini. Walipewa muda sawa, walipewa nafasi sawa, walipewa vitendea kazi sawa, wote walikuwa na taa, isipokuwa wanawali watano hawakutumia vipaji walivyokuwa navyo vizuri, na ndipo Injili inawataja kuwa walikuwa wapumbavu. Hawakusikiliza, hawakutumia muda mzuri kwa ajili ya kujiandaa. Na muda unapofika, wale wanawali wengine wanapata tuzo, wanapata taji la kuingia katika harusi. Ndugu zangu, maisha haya yanafananishwa sana na maisha yetu ya kila siku. Bwana amesema kila mmoja wetu amepewa nafasi sawa kabisa. Kila mmoja wetu amepewa vipaji mbalimbali, kila mtu kwa namna yake. Kitakachotofautisha ni kwa namna gani tunatumia vipaji hivyo katika kumtumikia Mungu, katika kutumikiana sisi kwa sisi. Kumbe ndugu zangu, matukio haya yanapotokea, turudi pamoja, kila mmoja wetu aje kuangalia maisha yangu naishi vipi, namtumikia Mungu vipi, ninajitoa kwa ajili ya wengine vipi, najitoa kwa ajili ya kanisa kwa namna ipi, na hasa katika kuendeleza Injili ya Kristo. Wanawali hawa inapofika muda wa kuingia harusini, walianza kutapatapa, pengine kwa sababu walijua kwamba wanaweza wakaingia harusini ghafla, au wanaweza wakaingia harusini pasipo kujiandaa, au wanaweza wakaingia harusini kwa kuomba tu. Ndio maana wanasema jigaieni mafuta yenu mlio nayo. Ndugu zangu, hatuwezi kugaiana utakatifu. Iwe ni baba, mama, watoto, hakuna namna yoyote kugaiana utakatifu, lakini tunaweza kusaidiana na kutafuta utakatifu katika maisha yetu. Tunaweza kusaidiana, lakini hatuwezi kugaiana. Itakapofika wakati wa kuiaga dunia, kila mmoja atasimama kwa Tunasikia katika somo la kwanza, Kristo ni tumaini letu. Kristo ni tumaini letu, na ndiyo maana Petro na wenzake anaandika kwamba hatutaki muhuzunike kama na watu wasio na matumaini. Tumaini letu nani? Kristo. Tumaini letu nini? Ni msalaba wa Kristo. Kupitia msalaba huu ndipo tunapata utukufu. Na msalaba wa Kristo ni katika kumtumikia, katika kujitoa kwa ajili ya wengine. Tuendelee kuomba kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao tayari wao wamemaliza safari yao hapa duniani. Nyumba yao hapa duniani imebomolewa, lakini tunayo matumaini kupitia huyu Kristo aliyejitoa kwa ajili yetu kwamba yapo maisha mengine baada ya maisha haya. Lakini maisha hayo tunaalikwa tujiandae, tunaalikwa tumtafute Kristo kwa nguvu zote, na tumtafute tukitambua kwamba maisha yetu ni mafupi hapa duniani na tuko safarini. Raha milele uwape ee Bwana, wapumzike kwa amani. Raha milele uwape ee Bwana, wapumzike kwa amani. Raha milele uwape ee Bwana, wapumzike kwa amani.
Twakuomba uwapokee hawa ndugu zetu mbinguni ambao wamekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu kwako Ee Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe
Tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa watumishi wako John na Anna, na kwa kuwa hawakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi uwajalie ili wafikie na kumwona yeye aliye hakimu na mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea pote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Bernardini Mfumbusa na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako John na Anna uliomwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo Papa katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kuwajalia ndugu zetu John na Anna wafike kwenye karamu ya milele ya Kristo anaishi na kutawala milele na milele.
Basi kabla ya sala ya buriani, naomba niwaalike wale ambao basi wana ratiba waweze kujipa ratiba zao, alafu kisha baada ya hapo tuweze kuendelea na sala ya buriani.
Baba Askofu, waheshimiwa mapadri mliopo, shemasi wetu, wapendwa masista wetu, wafiwa wa pande zote mbili, ndugu jamaa na marafiki wote tuliopo hapa, ni matumaini yangu makubwa kwamba tukio la ibada ya misa takatifu la kuwasindikiza wenzetu hawa ambao tayari sasa wako mbele ya haki imefikia tamati, na tunashukuru sana mapadri wetu ambao wamefanya tukio hili. Basi kwa tukio hili kubwa muhimu na zito kabisa, ni matumaini yangu kwamba tutakuwa na salamu za rambirambi kwa pande zote mbili kabla hatujaenda kwenye nyumba zao za milele, kuanzia jumuiya Kigango, ndugu zetu kutoka Dodoma, Dar es Salaam na sehemu nyingine. Wakimaliza hao, basi tutawakaribisha familia ya ndugu Kimolo. Karibuni kwa tukio hili. Tuwakaribishe wanajumuiya wa Moyo Safi wa Bikira Maria kutoka Iboni.
Basi hizi ni salamu za rambirambi kutoka Jumuiya ya Moyo Safi wa Bikira Maria kutoka ndani ya kigango cha Iboni Chemchemi alipokuwa anaishi marehemu John Charles Kishari. Kwanza kabisa, Jumuiya ya Moyo Safi wa Bikira Maria inatoa pole nyingi sana kwa familia ya marehemu John Charles Kishari kwa kuondokewa na mpendwa wao. Tunamwomba Mungu awatie nguvu kwa msiba uliowapata ili waweze kupokea kwa imani. Sisi wanajumuiya wa Moyo Safi wa Bikira Maria kwa namna ya pekee kabisa tumeguswa sana na kifo cha mwanajumuiya mwenzetu marehemu John Charles Kishari. Marehemu John Charles Kishari, enzi za uhai wake, alikuwa ni mwanajumuiya hai aliyeshiriki katika sala za jumuiya pamoja na utoaji wa michango mbalimbali ya kanisa. Marehemu John Charles Kishari atakumbukwa na wanajumuiya wenzake, kwanza kabisa ni kwa upole wake, unyenyekevu na ustaarabu wake wa hali ya juu. Hakika hatutamsahau marehemu John Charles Kishari. Poleni sana wanafamilia, poleni sana ndugu, jamaa, majirani na marafiki wote wa marehemu John Charles Kishari. Poleni sana wana parokia Roho Mtakatifu kwa kuondokewa na John Charles Kishari. Bwana alitoa na sasa ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Shukuru sana wanajumuiya ya Moyo Safi wa Bikira Maria kutoka Iboni. Basi familia ya ndugu Charles Kishari, tunaomba mojawapo aje atoe salamu za rambirambi au pengine shukrani kwa niaba, kama hawapo wale wa Dodoma na Dar es Salaam waliojiandaa kwa ajili ya salamu za rambirambi. Karibuni.
Parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Buzuruga, Mwanza. Marehemu Anna Ngussa kabla hajahamia kwenye parokia ya Kishiri, kumbe alikuwa nasali Jumuiya Mtakatifu Benedikto, parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Buzuruga. Kumbe sasa tumeandamana kuja kumwaga ndugu yetu kwa mara ya mwisho ili aweze kwenda kwa Baba. Hivyo basi niweze kutoa rambirambi zetu kama wanafamilia wa Buzuruga kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na watoto wa marehemu. Basi Mungu aendelee kuwatia nguvu kulingana na hili tukio kubwa ambalo limewapata. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Zilikuwa ni salamu za rambirambi kutoka kwa ndugu zetu waliishi naye huko Mwanza. Naendelea kukaribisha familia ya ndugu Kimolo kama wapo wenye salamu za rambirambi kabla ya neno la shukrani.
Kweli tumeguswa sana na msiba wa mpendwa wetu Anna Ngussa. Anna Ngussa katika kuumwa kwake amelala katika kitanda bila kuamka kwa muda usiopungua miezi 4. Kweli tunashukuru madaktari wa Muhimbili, hospitali ya Kitengule na hospitali nyingine za Dar es Salaam pamoja na Bugando, walijitahidi sana kuokoa uhai wake, lakini Mungu akampenda zaidi. Sisi familia na sote tuliopo wa madhehebu yoyote na itikadi zozote, tumshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu hata sisi tupo hapa ni kwa ajili, kwa nia yake au kwa uwezo wake. Tuendelee kumwombea Anna, tuendelee kuombeana na sisi tujiandae katika maisha ya umilele. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mzee Kimolo kwa niaba ya familia yako. Labda pengine sasa tukaribishe mwakilishi wa familia ya baba mzee Charles Kishari.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya marehemu Mzee Charles Kishari. Napenda nitoe shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki wote mlioshiriki kuja kutufariji kwa ajili ya msiba wa mdogo wetu John Charles Kishari. John alipata ajali mbaya Dar es Salaam usiku wa kuamkia tarehe 1 mwaka mpya, na toka alipopata ile ajali hakuamka na kupata ule ufahamu. Alipelekwa hospitali ya Kondoa mjini. Tunashukuru sana madaktari na manasi wa Kondoa mjini, wa hospitali ya Kondoa mjini. Asanteni sana kwa kile walichokifanya, ingawaje ilishindikana na walikiri walishindwa, walimpa transfer kwenda Dodoma Benjamin Mkapa. Tunawashukuru mno madaktari na manasi wa Benjamin Mkapa, walichukua tahadhari kubwa sana, walimshughulikia vizuri sana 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 sana.
Shukrani zetu, asanteni sana. Tunashukuru mno. Napenda niwashukuru watoto zetu na ndugu zetu Dodoma kwa ushirikiano uliokuwa nao kwa kumwangalia mdogo wetu John. Asanteni sana. Napenda niwashukuru ndugu wa Kondoa, Dodoma, Dar es Salaam na kwingine kote walioshiriki kumwona John kipindi chake cha matatizo. John ni mdogo wetu, John ni baba, John ni mjomba, John ni baba mdogo au baba mkubwa kwa wengine. Ni mtu ambaye siwezi kuelezea, mnamfahamu kwa vizuri. Hata nikisema nikielezea, sidhani kama inaweza kafika kile ambacho John anachostahili, lakini John alikuwa ni nguzo ya familia yetu. Mimi kama dada mkubwa sina ambacho nachoweza kusema kwa John, sinacho. Shukrani zangu ni nyingi sana mdogo wangu, umetangulia na kuombea kwa Mungu Baba, lakini tumepata pengo kubwa. Nachosema tu, Mungu Baba, tunaomba tusamehe kwa yale ambayo tunayakosea kwa kulazimisha kwa kuyaongea. Bwana Mungu tusamehe sana, Yesu mwana tusamehe sana, lakini mimi ni binadamu nashindwa kuvumilia, ila utusamehe. Ndugu zangu, tumelia sana. Mama, nakupa pole sana tu watoto zako, lakini nadhani John alikuwa ni kiumbe tofauti na sisi wengine wote. Napenda nishukuru wote. Baba Askofu, asante sana. Padri, Shemasi, mapadri wote tunashukuruni mno. Masista, asanteni sana, na wengine wote tunasema tunawashukuruni mno kwa wema wenu na ukarimu wenu, na hasa kutufariji sisi. Ni wakati wetu mgumu sana tena sana, sijui tunalikuwaje, lakini sina budi niseme kwamba Mungu Baba, asante kwa mema yote unayotutendea, tumeyaona. Raha ya milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Amina.
Kwa vile salamu za rambirambi basi zinaelekea kufikia mwisho, nitumie nafasi hii kumkaribisha Baba Paroko kwa mamlaka mengine.
Kabla ya sala ya Koriani, tusimame tumalize ibada yetu ya misa takatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Mungu aliwapa maisha ya duniani na sasa amewaita ili awape maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Miili yao iweka ardhini kama mbegu ya miili itakayotukuka, na roho zao ziingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, uwapokee ndugu zetu katika uzima milele na utawala wako, wapate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amina.
Msifu Yesu Kristo. Basi utaratibu unaofuatia sasa hivi ni zoezi la kuaga. Tutaanza na Baba Askofu, mapadri, shemasi na watumishi. Baada ya hapo, wale ambao hawakupata nafasi ya kuaga nyumbani wataanza wamama wote. Baada ya wamama watafuatia wababa. Baada ya wababa, ndugu watakuwa wa mwisho. Tutakapokuwa tunaaga, basi tuelekee moja kwa moja makaburini, na njia hii ya watoto yatima hatutaruhusu ipitike. Tupite njia hii tunyooke moja kwa moja makaburini. Msifu Yesu Kristo.